Alwaqti, umuhimu wa wakati, fi hayati almuslimi, katika maisha ya Muislamu. Ndugu zangu katika imani, alwaqtu kanzu, wakati ni khazina, thaminun fi hadhihi alhayati, khazina ambayo kwamba iliyokuwa yenye thamani iliyokuwa kubwa mno katika uhai huu wa mwanadamu. Huwa athmanu kanzi, ni khazina ambayo kwamba iliyokuwa ya thamani kubwa zaidi. Wa aghla kanzi, na khazina iliyokuwa ghali kubwa za ghali sana zaidi na zaidi. Kanzu yati, khazina ambayo kwamba itakayokuja, itakayokuwa inakuja na kuendelea kuja, wala yaudu, lakini kisha kuja khazina hii ya wakati, wala yaudu, hairejei tena, hairejei tena. Na ndio maana sababu mimi iliyokuwa imenipelekea kuweza kuzungumza maudhui hii ya wakati ni maneno niliyokuwa nimepata kuyaona katika maneno ambayo kwamba aliyokuwa amepata kuyasema Sheikhuna, yani shekhe wetu Allah amhifadhi, shekhe wetu Allah amhifadhi, ambaye mpaka leo yuko hai katika Saudi Arabia, ambaye huyo ndio kuna maneno yake nimeona ni shekhe gani na maneno gani, na kuombeni kama nitayasahau kuyasema wakati namalizia muhadhara wangu, basi mnaweza mkashauti vipi, ili nipate kumtaja nani na maneno gani ambayo haya ndiyo aliyokuwa amenisukuma. Na leo pia ndio maana nikamkumbusha nyumbani waifu wangu, yani mke wangu, niandikie yale maneno ambacho karatasi yake nashukuru hata kikinipotea itabidi nitayasoma tu insha Allah. Ahamiyatul waqti fi hayati almuslimi, umuhimu wa wakati katika maisha ya Muislamu. Kama nilivyotangulia kusema kwamba wakati ni khazina, tena khazina iliyokuwa ya thamani kubwa mno katika uhai huu, ni thamani iliyokuwa kubwa zaidi katika khazina zote. Wa aghla kanzi, na khazina iliyokuwa ghali zaidi. Kanzun yati wala yaudu, ni khazina ambayo kwamba itakuwa inakuja na itakayokuja, wala yaudu, wala hairejei. Ndio hayo maneno alikuwa akiyasema huyo shekhe ambaye kwamba nitakayekuja kumtaja. Kanzun yuhafidhu alaihi aluqalau, khazina ambayo wanaihifadhi wenye akili, minan nasi, katika watu. Wakati huo khazina yenyewe ndio khazina ya wakati, wanaihifadhi wenye akili katika watu, min bani adama, katika wanadamu. Na vile vile wanakuwa wao wayahfadhuna bihi, wanaihifadhi khazina hiyo, ghayata liiyanati, kwa kuihifadhi na kuikinga kwa kiwango kilichokuwa cha juu kabisa cha kuhifadhi. Wayaudunahu athmana shay, na wanaihisabu khazina hiyo ya wakati kwamba ni kitu ambacho kwamba chenye thamani kubwa mno. Kwa hali hii yanbaghi, inatakikana an yutana bihi wa yuhafadha alaihi, kukingwa na kulindwa na kuhifadhiwa khazina hiyo ya wakati ambayo ni khazina iliyokuwa ya wakati kubwa zaidi. Wao wanaichukulia kwa maneno athmana min almal. Hawa ambao kwamba wenye akili wanaichukulia khazina ya wakati kwamba ni khazina iliyokuwa na thamani kubwa zaidi, min almali, kuliko mali, wa min albaiti, na kuliko nyumba, wa min attaami, na kuliko chakula, wa min asharabi, na kuliko kinywaji, wa min sairi lumuri, na kuliko mambo mengine yasiyokuwa haya niliyokuwa nimeyataja. Ile kuwa yeye anajua thamani ya wakati, basi anaichukulia ni hazina kubwa kwake. Kule kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anajua thamani ya wakati, hachezi tena. Basi hachezi, sio kama hachezi kwa kufanya mambo yaliyokuwa ya maasi, hachezi Hata kwa kufanya mambo ambayo kwamba kesho akhera hapati dhambi wala hapati thawabu. Hatumii wakati wake hivi, bali kila wakati anautumia muda wake katika yale mambo yatakompa natija katika akhira yake na atakayompa natija katika dunia yake, japo likuwa katika dunia yake, lakini atapata malipo kwa ajili kayafanya na yanaruhusiwa kufanya kisheria, na ndiyo atakayomwezesha yeye kutekeleza lile lengo ambalo kwamba alikuwa ameumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ahadu salafi, anasema mmoja katika wema waliokuwa wametangulia katika masahaba, anasema mmoja katika waliotangulia, yasifu sahabata, akiwasifu na kuwaelezea masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawasifu na kuwaelezea masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi: adraktu qauman, nimewakuta watu, anakusudia masahaba, hum, wao, ahrasu ala waqatihim minkum, anawaambia matabiina wenzake, anasema hum ahrasu ala waqatihim, wao wanapupa zaidi juu ya wakati wao, minkum, kuliko nyinyi, ala dinanirikum, juu ya dinari zenu, make juu ya pesa zenu. Narudia tena kwamba wao wanapupa zaidi juu ya wakati, juu ya kuutunza wakati na kuufanyia mambo ambayo kwamba yatakawapa natija katika dunia yao na akhira yao na dini yao, kuliko pupa mliokuwa nayo nyie juu ya mali, juu ya pesa zenu. Ni maneno makubwa kwa hakika, ni maneno makubwa. Kanu, kwani wao walikuwa harisina ala alwaqti, walikuwa ni wenye pupa kubwa mno juu ya wakati, ghayat alhirsi, kwa pupa iliyokuwa ya kiwango cha juu mno, mu'tanina bihi, hali ya kuwa ni wenye kuhifadhi huo wakati, ghayat alinaya, kwa hifadhi ambayo kwamba iliyokuwa ya kiwango cha juu kabisa. Na vile vile ni watu ambao kwamba walikuwa na ihtimam ala wakatihim, juu ya wakati wao, kwa jambo ambalo kwa kiasi ambacho kwamba kilichokuwa kikubwa mno. Kwa nini? Biidhami sha'ni alwaqti, kwa sababu ya ukubwa wa jambo la wakati, fi nufusihim, ndani ya nafsi zao, wa idhami makanatihi, na kwa sababu ya ukubwa wa nafasi yake huo wakati, fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao, wa idrakihim liahamiyatihim wa idhami sha'anihim, na vile walivyopata wao kuhusu umuhimu wa wakati. Ndiyo maana wamekuwa wao kuhusu wakati wanapupa nao zaidi, hawakubali kuachia bure bure, hawakubali kuupitisha bure bure, wachilia mbali kuupitisha kwa kufanya mambo yaliyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayaridhi. Wa indama nataammul, tutakapozingatia kwa makini sana, ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, kitabu Allah, kukizingatia kitabu cha Allah jalla wa ala, yani kitabu cha Qur'an al-Karim, wa sunnata nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, najidu fihima, tutakapozingatia kwa makini, najidu fihima, tutakuta ndani ya dalili mbili hizo, min al-adillati shay'il kathiri, tutazikuta dalili zilizokuwa nyingi, sehemu nyingi ya dalili tutazikuta zimejazana. Adillatu dalatu, dalili zenye kujulisha, ala idhami sha'ani alwaqti, juu ya ukubwa na utukufu wa jambo la wakati, wa ahamiyati almuhafadhati alaihim, na ule umuhimu wa kuhifadhiwa huo wakati, umuhimu wa kuhifadhiwa huo wakati, wa annahu min ahammi al-umuri. Na tukiangalia Qur'ani na Sunna zimekuja dalili nyingi zinazoonesha kwamba wakati min ahammi al-umuri, ni katika miongoni mwa mambo yaliyokuwa na umuhimu uliokuwa mkubwa sana, allati yanbaghi ala almuslimi, ambayo kunatakikana kwa Muislamu an yunia biha, kuweza kuukinga huo wakati, wa yuhafidha alaiha tamama almuhafadha, kuukinga na kuuhifadhi huo wakati kwa ukamilifu.
Wa a'ridu alaykum, na mimi nitakuleteeni, fima yali, katika haya yanayofuatia katika mazungumzo yangu, jumlatan min nususi, yani kwa ujumla, sitotaja kwa tafsiri, nitataja kwa ujumla kwa sababu dalili zake ni nyingi mno. Kwa hivyo sitotaja kwa uchambuzi, bali nitataja kwa ujumla katika hizo dondoo za dalili zilizokuja kutoka katika Qur'ani na kutoka katika Sunna zinazozungumzia kuhusu umuhimu wa wakati. Wa as'alu Allah jalla wa ala an yanfa'ani wa iyyakum biha, na ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aninufaishe mimi kwa dalili hizo na akunufaisheni na nyinyi vile vile. Min hadhihi nusus, miongoni mwa dalili hizo, anna Allah tabaraka wa taala fi ayatin kathiratin fil Qur'ani al-Karim, katika aya zilizokuwa nyingi katika Qur'ani tukufu, aqsama bi ajza'i min alwaqti, ameapa kwa sehemu sehemu za wakati, ameapa kwa sehemu sehemu za wakati, ka al-asri, kama alivyoapa kuhusu al-asri, ambao wafasiri wa Qur'ani al-Karim wametofautiana, wako waliosema anaapa kwa wakati wa alasiri na wako waliosema anaapa kwa wakati, wakati wote ambao kwamba aliyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba. Kwa hivyo kila mtu ataingia na yeye katika wakati wake atakapotoka aliozaliwa mpaka atakapoondoka duniani. Anaingia hapo. Kaapa kwa duha, yani kwa mchana, walfajri, Allah ameapa kwa alfajiri, walaili, na ameapa kwa usiku, wanahari, na ameapa kwa mchana, walfajri walaili wadduha. Na nikiendelea nitakuwa sijataja kwa ujumla, nitakuwa nimetaja kwa uchambuzi, lakini hizo ni katika miongoni mwa dalili ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja katika dalili nyingi kuhusu wakati. Amezitaja katika dalili nyingi kuhusu wakati. Hizo nilikuwa nimezitaja kashamsi walqamari wa nahwiha, kama Allah alivyoapa kuhusu jua, kuapa kwa mwezi, japo huo si katika wakati wa moja kwa moja, lakini Allah ameapa kwa usiku, ameapa kwa alfajiri, ameapa kwa mchana, ameapa kwa alasiri. Wa nahwiha min alayati fil Qur'ani alkarim, na mfano aya kama hizo katika Qur'ani tukufu. Kuapa huku kwa Allah subhanahu wa ta'ala bihadhihi alajzai min alwaqti, kwa hizi sehemu sehemu za wakati, dalilun ni dalili ala ahamiyati alwaqti, juu ya umuhimu wa wakati, kwamba wakati ni jambo ambalo kwamba lenye umuhimu mkubwa, wa adhami sha'nihi, na juu ya ukubwa wa jambo lake huo wakati. Kwa nini? Lianna Allah azza wa jalla, kwa kuwa Allah azza wa jalla indama yuqsimu bi shay'in, anapokiapia kitu chochote kile, min makhluqatihim, katika viumbe vyake alivyokuwa ameviumba, fa inna fi dhalika dalalatan, kwa hakika katika huko kuviapia viumbe vyake ambavyo kwamba alivyokuwa ameviumba, ndani yake kuna dalili ala idhamin, juu ya ukubwa wa kile ambacho Allah anachokiapia. Ndani yake kuna ukubwa ala idhamin almuqsami bihi, ya kile ambacho kwamba Allah anachokiapia katika kiumbe chake alichokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala alichokuwa amekiumba, na kuonesha ukubwa wa jambo lake na utukufu wake. Kwa hivyo kuapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sehemu sehemu hizi za wakati, ndani yake kuna dalili juu ya umuhimu wa wakati na kwamba wakati unatakiwa kuhifadhiwa. Akasama bihi, Allah ameapa kuhusu huo wakati, yani sehemu sehemu za wakati, li'annahu mahallu al-a'mali, kwa kuwa katika wakati, kwa mfano wakati wa alfajiri, mfano katika wakati wa mchana, mfano katika wakati wa usiku, mfano katika wakati wa alasiri na katika sehemu nyinginezo. Kwa kuwa katika sehemu hizo, li'annahu mahallu al-a'mali, ndio pahala pa kufanywa amali, wa makanu taati, na ndio pahala pa kufanywa mambo ya utiifu tena yaliyokuwa mengi, wa taqarrubi ila Allah jalla waala, Na katika wakati ndio pahala pa kujikurubisha kwa Allah jalla wa ala, bisairi anwa'i ibadati, kwa ibada nyinginezo mbalimbali, kwa ibada nyinginezo mbalimbali. Alladhina yataqarrabuna, wale wanaojikurubisha ila Allahi tabaraka wa taala, wayutiuna, wale kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wale wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wayamtathiluna amrahu, na wale wenye kutekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, wayaqumuna biha, na wanaoshikamana na kutekeleza bima amarahumullahu, yale waliokuwa wameamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Wao yaqumuna bidhalika fi awqati, wanayafanya hayo na wanashikamana na hayo na wanayatekeleza hayo ya utiifu na kujikurubisha ndani ya huo wakati ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameapa, ndani ya huo wakati ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameapa. Kwa hivyo jambo la wakati ni katika jambo ambalo kwamba lilikuwa kubwa mno. Naam. Wa minan nusus dalati ala ahmiyati alwaqti, na katika miongoni mwa dondoo za dalili zinazojulisha juu ya umuhimu wa wakati, wa adhami sha'nihi, na kuhusu ukubwa wa jambo lake huo wakati, anna Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah tabaraka wa taala fi ghairi ayatin min alquran alkarim, kwa zaidi ya aya moja katika Qur'an alkarim, adda alwaqta wa ajzaahu, ameuhisabu wakati na sehemu sehemu zake huo wakati, kama usiku, kama mchana, kama alfajiri, na wakati kwa ujumla wake ameuhisabu. Fi jumlati ni'amihi al'azimati, katika miongoni mwa neema zake zilizokuwa kubwa mno, allati, neema ambazo an'ama biha tabaraka wa taala ala ibadi, ambayo Allah amewaneemeshea waja wake, liyastamiluha, ili wapate kutumia neema hizo za wakati, fi taatihi jalla wa ala, katika kumtii kwake Allah jalla wa ala, wama yuqarribu ilayhi, na wapate kutumia hiyo neema wakati kwa yale ambayo kwamba mtu atakayojikurubishia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min dhalika ala sabili almithal, na miongoni mwa aya hizo katika kwa mfano wa njia ya kutolea mfano tu, ma jaa fi surati an-Nahl, ni yale yaliyokuwa yamekuja katika surati an-Nahl, allati, sura ambayo yusamiha ba'du ahli al-ilmi, wanaiita baadhi ya wenye elimu surata an-ni'ami, sura ya neema. Sura inaitwa suratu an-Nahl, lakini wako wanaita suratu an-ni'ami, yani sura ya neema. Kwa nini? Kutokana likathrati ma adda Allah tabaraka wa taala fiha min ni'amihi ala ibadihi, katika zile Allah kuzitaja neema zake nyingi ambazo kwamba alizokuwa amewaneemeshea waja wake katika sura hii, Suratul Nahl. Sasa ukiangalia katika aya ya 12 ya sura hiyo, aya refu, mimi nataka kile kipande alichosema wasukhara lakumul laila wan nahar, na Allah subhanahu wa ta'ala amekuitishieni usiku na mchana. Ni sehemu za wakati, ni sehemu za wakati. Lakini nyuma katangulia kusema washamsa, mbele akaendelea washamsa walqamara wan nujum, aya ikaendelea kwa urefu, lakini katika njia ya kufupisha kasema wasakhara lakumul laila wan nahara, yani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuitishieni nyinyi hii neema ya wakati ambayo ni ya sehemu ya wakati, usiku na mchana, ambao unatoka huu unaingia huu, unatoka huu unaingia huu. Hiyo ni katika neema ambayo kwamba iliyokuwa kubwa, katika neema ambayo kwamba iliyokuwa kubwa mno Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea. Sasa basi utakuta Allah sakharaha Allah tabaraka wa taala, ametiisha Allah subhanahu wa ta'ala al-laila usiku, an-nahara ametiisha mchana, Na ametiisha nyinginezo ambazo kwamba hazijatajwa katika Sura An-Nur kama al-Fajra, al-Asra na nyinginezo. Hizi zote ni neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitiisha kwetu sisi na amezifanya kuwepo na akaamrisha kwamba neema hizo zifanyiwe kazi, yani wa amaraka, na Allah akakuamrisha wewe bistimaliha fi ta'atihim, kuzitumia neema hizo za wakati kwa ajili ya kufanya mambo ya kumtii yeye tabaraka wa taala, wa fima yuqarribu ilayhi subhanahu wa ta'ala, na katika kuyafanya yale ambayo kwamba mja atajikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kwa ajili hii Allah subhanahu wa ta'ala akafunga maneno katika aya hiyo ya Sura An-Nahl akasema, inna fi dhalika la ayati, inna fi dhalika la ayati, kwa hakika katika hayo kuna alama nyingi. Au imekuja katika aya nyingine 190 katika sura nyingine baada ya Sura Al-Baqara, sura ambayo kwamba yenye kufuatia. Allah ameonyesha hayo kuhusu neema zote hizo ni kuhusu neema ya wakati. Kama qala Allah tabaraka wa taala, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fi ayatin ukhra, katika aya nyingine, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan, yani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ja'ala al-layla wan-nahara, aliyeufanya usiku na mchana khilfatan, yani ni kwa wenye kufuatana, unatoka huu unafuatia huu, unaondoka huu unafuatia huu. Allah ameyafanya hayo kwa ajili ya malengo maalumu, na ameyataja baadhi ya malengo hayo katika aya hiyo akasema, liman arada an yadhakkara, liman arada an yadhakkara. Utakuta kwa maneno hayo amefanya Allah subhanahu wa ta'ala hii neema ya wakati ili watu wapate kukumbuka. Kukumbuka nini? Kukumbuka utukufu wa Allah jalla wa Allah na ukubwa wake Allah muumbaji, ambaye kwamba alikuwa amekiumba kila kitu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila kitu, hakuna ambacho kwamba Allah kilichokuwa kinamshinda. Wa minan nususi, na vile vile utakuta kuna baadhi ya dondoo zingine ambazo zimekuja katika Qur'ani al-Karim kuja kubainisha kuhusu muhimu wa wakati na ukubwa wa jambo lake huo wakati, ni zile ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja wakati gani? Katika ule wakati wa wale ambao waliokuwa wameipoteza neema ya wakati, hawakuitumia vizuri. Walikuwa wameipoteza neema ya wakati, hawakuitumia vizuri. Ima wamefanya mambo ya kikafiri au wamefanya mambo ya uasi na kufanya upotovu kwa namna nyingine zozote za katika namna zilizokuwa nzuri za kuutumia wakati. Aya katika aya hizo pia ndani yake Allah anaonyesha kuhusu jambo kubwa la wakati. Ndio maana akaleta mfano wa hawa ambao kwamba walikuwa wameupoteza wakati, hawakuutukuza, hawakuutumia vile ambavyo kwamba unavyostahiki kuweza kutumiwa huo wakati. Wal abdu an ta'ati arrahmani tabaraka wa taala, na hawakuutumia kama vile mja anapotakiwa kuutumia kwa ajili ya kumtii Allah, wao wakaacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fasha'anu haulai, jambo la watu hawa, annahum, kwamba wao yandimuna nadamatan kubra, watajuta tena kujuta kuliko kuwa kukubwa, waasafuna asafan adhima, na watahuzunika kwa hudhuni ambayo kwamba iliyokuwa kubwa. Sasa wakati Allah anataja kuhusu mambo kama hayo, anataja kuhusu mambo kama hayo na haya kama hizo za wale ambao kwamba walikuwa wameutumia wakati vibaya na yale ambayo kwamba watakayoyapata kesho akhera. Hayo yote yanaonesha kuhusu muhimu wa wakati. Waqad nabaha tabaraka wa taala, na ndio maana kwa msingi huu akanabahisha, yani akazindua Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadhara ibadahu, na vile vile na akawatahadharisha waja wake min dhalika, kutokana na jambo hilo la kupoteza wakati bure bure tu, Fi ayatin, katika aya nyingi tu, min alquran alkarim, minha, aya hii itabidi nisome kwa urefu kidogo. Akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tulhikum amwalukum, zisikushughulisheni, yani kwa maana zisikukhadaeni, amwalukum wala auladukum, mali zenu wala watoto wenu, an dhikrillah, mkaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yaf'al dhalika, na mwenye kuyafanya hayo, faulaika humul khasirun, basi hao ndio wenye kula hasara, kama alivyosema katika sura Munafiqun katika aya 9, na akasema katika aya ya 10, wa anfiqu, na toweni, mimma razaqnakum, katika vile ambavyo kwamba nilivyokuwa nimekupeni, min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu, kabla ya kujiwa mmoja wenu na mauti, fayaqula, tena ukati ukishajiwa na mauti, ikawa yeye ndiyo sababu ya kuanza kusema rabbi laula akhartani, ewe muumbaji wangu, laula akhartani, si bora ungenini nicheleweshea kifo changu, ila ajalin qaribi, mpaka katika muda uliokuwa karibu, fa asaddaqa, ikawa sababu ya mimi kutoa sadaka, wa akum minas salihin, na ikawa sababu ya mimi kuwa miongoni mwa wale waliokuwa wametenda mema. Maneno kama haya yanaonyesha ndugu zanguni katika umuhimu ambao kwamba uliokuwa mkubwa kuhusu jambo la wakati, kwamba jambo la wakati ni katika jambo ambalo kwamba lilikuwa kubwa. Jambo la wakati ni jambo kubwa, na utakuta anaomba kwa Allah ila ajalin qaribi, mpaka kwa muda uliokuwa karibu, ili apate kutoa sadaka na ili apate kuwa katika wale, anasema akum minas salihin, na nipate kuwa katika wale ambao kwamba miongoni mwa wale waliokuwa wema. Yani akun fi hadha alwaqti, yani nipate kuwa katika huu wakati, alladhi tuakhiruni, ambao Allah subhanahu wa ta'ala utanicheleweshea mimi, fihi, ndani ya wakati huo, nipate kuwa katika wale mina mutasaddiqina, watakaotoa sadaka, mina salihin, katika wale ambao kwamba watakao kuwa wema. Anaomba hivyo, lakini wapi wapi mambo hayatakuwa hivyo. Allah anajibu au nakuulizeni nyinyi, famal jawabu, ni ipi jawabu ambayo kwamba Allah aliyokuwa ameijibu na atakayejibu kwa mtu huyu? Na kila mmoja kati yetu sisi tufanye maskara na wakati huu tukauzembea, tutakwenda kujibiwa hivyo hivyo wakati huo tuko katika sakratil mauti. Allah akasema wala yuakhir Allahu nafsan, wala haitoicheleweshea Allah nafsi yoyote, idha jaa ajaluha, itakapofikiwa muda huo na wakati wake wa kutolewa roho. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye habari ya yote yale ambayo kwamba mnayoyafanya, Allah anayajua. Kwa hivyo atakayejua na muda wake na ukamalizika wakati wake, hata kama ataomba azidishiwe, hatozidishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hatozidishiwa kitu na Allah subhanahu wa ta'ala, hatopata neema hiyo. Ukweli wa mambo, dalili ziko nyingi, nimetaja katika Qur'an al-Karim, na muda nao unakwenda kwa kasi, tena kasi kubwa mno, na muda unakwenda kwa kasi mno. Kwa hivyo ndio nakata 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 nakata. Katika kukata kwangu nakimbilia na huku naacha hadithi mengi na maaya mengi, nataja kipande cha hadithi. Wakad jaa fil hadithi sahihi, na kwa hakika kumekuja katika hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume kasema la tazulu qadama abidi, hazitaondoka nyayo mbili, yani miguu miwili ya mja, yauma alqiyamati, siku ya kiyama, hatta yusala an arba'i khisal, mpaka atakapoulizwa mja huyo katika uwanja wa siku ya kiyama, pahala pazito mno, atakapoulizwa juu ya mambo manne: an umrihi, kuhusu umri wake, fima afnahu, ameumalizia kwa jambo gani? Swala hilo Swala hilo ni swala gumu mno, na umri ni katika wakati, ni umri katika wakati. Wa an shababihi fima ablahu, na kuhusu ujana wake, fima ablahu, ujana wake ameuharibu vipi, ameutumia vipi ujana wake. Wakati na ujana ni katika sehemu ya wakati, sio wakati wote, ni katika sehemu ya wakati, kwani atakwenda kuulizwa toka ujana wake na baada ya ujana wake atakwenda kuulizwa. Lakini umetajwa ujana kwa kuwa nini? Unatofautiana na dhaifu mbili, dhaifu ya uzee na unatofautiana na udhaifu wa utoto udogo, bado katoto kadogo kadogo, na ndio maana ukatajwa ujana. Wa an malihi, na atakwenda kuulizwa kuhusu mali zake. Min aina iktasabahu, kutoka wapi ameichuma hiyo mali yake. Wa fima anfaqahu, na kwa jambo gani na gani na gani ameitumia hiyo mali yake. Wa an ilmihi, na swali la nne kuhusu elimu yake. Madha amila fihi, ameifanyia nini? Ina maana ndio maana ukiona katika Qur'ani inaambiwa innama yukhsha Allah min ibadihi ulama, kwa hakika si vingine bali wanaomuogopa katika waja wake, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wale wenye elimu. Imana mtu akiwa na elimu ikawa hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, inahesabika kama zuzu, kama mjinga ambaye kwamba alikuwa hajasoma kitu. Ina maana je, ikiwa anakwenda hajasoma kabisa, je itakuwaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Masuala haya yataulizwa, ni katika masuala ambayo kwamba yalikuwa magumu na katika masuala ambayo kwamba yaliyokuwa mazito mno kesho kiyamani. Na ndio maana kwa msingi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ightanim khamsa kabla khamsa, kwa tafsiri ya ujumla, fanya matano kabla ya matano, fanya matano kabla ya matano. Miongoni mwa hayo akataja shababaka, ujana wako. Fanya matano kabla ya matano. La kwanza ujana wako, kabla haramika, kabla ya uzee wako umeutumia vipi? Wasihataka, na vile vile utumie uhai wako kabla sakamika, kabla na itumie siha yako, yani uzima wako, kabla sakamika, kabla ya maradhi yako. Maradhi ambayo kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yamewekwa, inaweza kuja wakati wowote tu. Wa ghinaaka kabla fakharika, na utumie utajiri wako kabla ya ufukara wako. Wa faraghaka kabla shughulika, na tumia faragha yako kabla ya shughuli zako nyingi ambazo kwamba zitakuja. Wa hayataka kabla mautika, na utumie uhai wako kabla ya kufa kwako. Mambo matano, fanya matano kabla ya matano. Maana nini? Utumie ujana wako kabla ya uzee wako, moja. Uzima wako kabla ya maradhi yako, mbili. Utajiri wako kabla ya ufukara wako, ambao wangapi walikuwa na walikuwa matajiri sasa hivi hawana kitu. Na vile vile la nne, faragha yako, yani muda ambao kwamba ulikuwa umeupata, huna mambo ya kukuzongazonga kabla ya shughuli zako nyingi, muda ule shughuli nyingi ambazo kwamba unakuja. Na la tano, wa hayataka.